Wachezaji kabla ya mchezo, especially nyinyi viongozi, mmezungumza nini sasa kuhusiana na mchezo huu ambao pia una hatima ya kuwapeleka katika nafasi labda kwenye kuongoza kwenye kundi?
Kama kawaida kwa sababu sisi ni viongozi ambao tuko karibu sana na wachezaji na tunakuwa karibu sana na timu kwenye kila hali. Kwa mfano sasa hivi kuna hii hali ambayo ilijitokeza hapa nyuma, hizi ups and down kwenye timu ni jambo la kawaida.
Kukosa matokeo kwenye mechi hii.
Kwenye mechi tatu hizo zilizopita ni jambo la kawaida, lakini kazi yetu kubwa sana ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia na kuzungumza nao mawili matatu pale penye tatizo, kuweza kugundua kama kuna shida, tunazungumza nao na kuweza kuzitatua, kwa sababu lengo letu tunahitaji wafanye kazi pasi na kuwa na mawazo tofauti na eneo lao la kazi. Ila bahati nzuri sana kwenye mazungumzo yote ambayo tunayafanya.